Hii benki ya CRDB viongozi wake wote ni watu naofahamiana nao vizuri. Kuanzia mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi Abdulmajid, na juzi tumemteua kuwa mjumbe kwenye timu ya kusaidia Taifa Stars. Ni kwa sababu ya kuwa yeye ni mwanamichezo tumempa hiyo fursa. Kwa hiyo ninawaombeni sana muliangalie hili jambo. Safari hii tunaenda katika UMITASHUMTA na UMISETA. Wiki hii hapa nimeagiza mwongozo utoke kule mashuleni. Wale watu wanashindwa hata vikao kukaa kujadiliana. Sisi kwenye serikali tumeanza kuweka token kidogo kidogo, lakini tunataka uungwaji mkono wenu wadau wote. Don't think kwamba wewe utachukua hizo millions zote uweke pale, forget about it. Lakini kidogo kidogo, Salam kaweka kidogo, nani kaweka kidogo, nani kaweka kidogo. Na mkiwa na wasiwasi, nataka niwahakikishie tunayo sisi account zetu hapa Baraza la Michezo la Taifa. Tumeweka account ambayo iko audited na CAG yenye kusimamia shughuli hizi za michezo. Kwa hivyo wewe mchangiaji unaweza ukai ring fence ile hela. Ukai ring fence, kui ring fence nadhani nyie mnajua zaidi kwamba ninaleta sawa na maombi yaliyoletwa na serikali, tunachangia hizi milioni 200, hizi milioni 10, hizi milioni 5 kwa ajili ya kuendesha michuano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Umeiring fence kwa barua, unaipeleka mpaka kwa katibu mkuu, unaipeleka mpaka kwa waziri, ukipenda ipeleke mbele zaidi, ili huyu bwana huyu Msonde akiitumia vibaya without, maana anatakiwa alete mrejesho wa namna alivyoitumia kule katika UMISETA na UMITASHUMTA, na atakuwa audited huyu na CAG, kwa sababu hilo ni dude la serikali linakuwa audited. Kwa hivyo wewe unapata mrejesho wa kujua kwamba hela yako uliyoichangia imetumikaje. Tunataka wale vijana kule wanakosaga hata njumu, timu tayari ile ya UMISETA ishapatikana hivi au ya UMITASHUMTA, basi hata viatu tu vile wanavikosa. This country ambayo ina wanamichezo wengi sana. Kwa hivyo nawakuombeni sana mtusaidie na mshiriki kikamilifu. Lakini lingine hapa nilolisema ni kwamba CRDB mmeanza vizuri, chukueni wazo la kwamba nimetoa experience mimi hapa ya kwamba huu mpira wa kikapu uko maeneo fulani fulani tu hivi, kwa hivyo unaonekana kama mpira wa watoto wa kishua hivi yani. Sasa sijui hawa jamani wa kishua vile vile, umeona eh? Yaani huko St. Kanumba huko hatujui sisi mambo haya ya mpira wa kikapu, yako mbali kidogo. Sijui hawa wenzangu siku hizi sababu mambo tena yamebadilika badilika. Lakini nini maana yangu? Wekezeni. Sisi tumeteua shule kama 56 tunazitazama kama kuwa center of excellences katika serikali. Nia na madhumuni yetu ni kwamba concentration ya vipaji tutakavyokuwa tukiviona wawe wanaelekezwa katika maeneo yale, shule zile, ndio tutakuwa tuna put more emphasis katika eneo hilo. Sasa na nyinyi mnaweza mkaanza hata kwa kanda tu, sio lazima mfanye kote. It's not that much expensive kujenga huo uwanja wa mpira wa kikapu. Unajua ni complications tu yani. Warioba hivi unaweza ukawa bei gani wa mpira au Fares? Uwanja wa mpira wa kikapu ule tu wa training. It's a training ground. Sitaki kutengeneza kama vile indoor. 20 millions. What is 20 millions? Then, Kama mnaweka lengo la mwaka mmoja kutengeneza viwanja viwili, maana ni 40 millions. Sasa mnachagua kanda. Sema tunaenda kanda ya Ziwa Magharibi. Pale tunachagua, mnaitufuata serikalini. Wapi tunaenda kuweka hapa? Nasema bwana, shule ya sekondari fulani pale, kama ni Tabora, kama ni Geita, kama ni Kigoma, inaenda kuwekwa pale uwanja training ya basketball. Haya, wapi kwingine tunaenda? Shule zile za, ukiacha hizi shule za private, shule za serikali, kwa sababu huko za private wao wanavyo hivyo viwanja. Kena St Mary's leo upo uwanja wa basketball, huko mpaka wa volleyball wanacheza, mpaka labda kuna mpaka tennis court huko, you don't know. Unaweza ukaikuta huko. Nasema zile zile zingine zile.
Za kwetu serikalini ambazo wako huko wenye vipaji wanatamani wafanye, lakini hawana viwanja. Mi juzi baada ya kusema mambo yale ya kwamba walimu vipindi vya michezo visimamiwe, angalia shida iliyotokea. Watu wengi wananikosoa, wananiambia viwanja viko wapi? Yes, sasa viwanja ni hivi, kumbe ni shilingi milioni 20 tu. Na sisi tunasema msitoe hiyo hela kuwapa wao, fanyeni procurement ninyi wenyewe, sisi tutawasaidieni ninyi, sisi tunakuonesheni, jengeni hapa, procurement fanyeni wenyewe. Walimu wanakabidhiwa koti hii hapa tayari. Angalieni kwamba wekezeni katika kutuunga mkono. Kwa mfano hii UMITASHUMTA na UMISETA, hatusemi nyinyi mnaweza mkachukua yote. Ni kama hapa leo Taifa Cup hamkuchukua yote, ila nyinyi ndio main sponsor. You put your token pale, mnaweka ili tusikwame, tuende tufanye, tuibue vipaji. Hao jamaa wametokea shuleni kule, lakini wale ukiwauliza survival yao wamefikaje mpaka kuwa katika hizo timu za kimikoa, inatokea kama by chance tu hivi yani. Wamekuwa picnic by chance, yani ni zalizali fulani hivi yani. Sasa haya mambo ya zalizali haya, unajua haya mambo haya ni sisi tu huku Tanzania ndio mambo ya zalizali. Kwa nini iwe zalizali? Ni lazima tutengeneze mfumo. Na mfumo ni UMISETA na UMITASHUMTA jamani. Si ndivyo hivyo jamani eh? Lazima tukubaliane. Haiwezi kuwa yani inatokea tu kwa zali fulani, mwalimu wa michezo kamshtukia huyu hapa, basi ndio huyo huyo anakwenda hivi. Ile ni mfumo kwamba bana, tunaanza, wanacheza Temeke, tunapata vipaji tunaviona, wanacheza Ilala, tumepata vipaji tumeviona, timu za mikoa zinainuka zinakwenda, tunafanya mashindano ya kitaifa, tunapata cream ile, wale watu wanalelewa, tunawajua kabisa kwamba wapo katika vituo kwenye mkoa fulani, ndio vipaji wanasoma shule, lakini vile vile wanacheza na mchezo. Ukienda Kibaha sekondari au ukienda Ilboru au ukienda, yani tunajua, natolea mifano kwamba pale ndio unakwenda kupata ile cream ya timu ya UMISETA, wachezaji kadhaa wako eneo lile pale, tunakwenda nao hivyo mpaka vyuo vikuu. Basi unaweza ukaona hata zile intercolleges namna timu zetu zitakavyokuwa zinafanya vizuri sana. Naombeni muangalie jambo hili, mliangalie kuanzia huku kwenye grassroots. Mkakati wetu ndani ya serikali within these 5 years tutapata matokeo makubwa sana mkituunga mkono. Kwa kweli tutapata matokeo makubwa sana. Waliweza wakina Mzee Kipingu hapa, kila mtu anajua.